Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu amesema itakapofika Disemba 15 tatizo la kukatika katika umeme litakuwa limemalizwa, kwani kwa sasa shirika la umeme nchini TANESCO linamalizia kurekebisha mitambo ya kuzalisha umeme. Hakikisho hilo limetolewa kwa wakazi wa Dar es Salaam na Pwani, huku akisema kuwa wananchi watakaokatiwa miti yao ili kupisha mradi wa umeme vijijini REA hawatolipwa fidia. Tema Luge Kasuga na maelezo zaidi.
Ziara ya naibu waziri ilianza kwa kutembelea kituo cha kupoza umeme kilichopo Kigamboni na kutoa maelekezo kwa mkurugenzi wa TANESCO Temeke.
Upatikanaji wa umeme utakuwa mzuri baada ya kituo hiki kukamilika. Na hii ni katika miradi mbalimbali ya uboreshaji wa miundombinu ambayo mkoa wa Dar es Salaam inatekelezwa. Ipo miradi ya TEDAP, lakini hapa ni mradi ambao unatekelezwa na shirika letu la TANESCO na kiasi cha bilioni 1 na milioni 500 zimetumika. Naomba waendelee na jitihada hizi na ukamilishaji wa miradi hii kwa wakati. Naomba niwakumbushe kwa mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa tumekubaliana mpaka mwezi wa 12 mwanzoni miradi yote, vile vituo vyote, kuna Kigamboni, kuna Kurasini, kuna Kipawa, kuna Gongo la Mboto na hizo njia mbali ya umeme ambayo zinaboreshwa. Naomba miradi hii ikamilike ili upatikanaji wa umeme wa mkoa wa Dar es Salaam uwe katika hali nzuri.
Ni mwambao wa Pwani katika eneo la Kisiju mkoa wa Pwani, ambapo leo naibu waziri wa nishati Subira Mgalu ametembelea vituo vya kupoza umeme kuona ni kwa namna gani wananchi wanapata umeme ulio wa uhakika, ikiwa ni ahadi iliyotolewa na serikali ya awamu ya tano. Lakini ameweza kusisitiza kwamba wananchi wanaodai fidia kuhusiana na kuondolewa kwa baadhi tu ya miti ili kupitisha umeme wa mradi wa umeme vijijini REA hawatalipwa fidia.
Kama kweli tunataka umeme utufikie, ni lazima tukubaliane kwamba fidia katika mradi huu wa umeme vijijini haitapatikana. Yaani hilo tunaliweka wazi kabisa. Na Waswahili sisi tunasema kwa mwali kuliwe na kwa kungu kuliwe. Serikali itapeleka umeme na hata mwaka huu imetenga bilioni 499. Bilioni 469 za ndani tenga serikali ya Mheshimiwa Magufuli na bilioni 30 ni mchango kutoka nje.
Mkuu wa wilaya ya Mkuranga na mbunge wa eneo hilo wakaeleza hali ya umeme ilivyo.
Inapofika sasa nguzo zetu zinataka zipite kwenye mazao yao. Kuna minazi, kuna miti ya mikorosho, kuna miti ya matunda, inatakiwa itoke ile. Kikweli wamekuwa wakidai kwamba tunahitaji tulipwe fidia.
Eneo ambalo lilizuia mradi kwa muda mrefu sana ni eneo la kijiji cha Mkerezange. Waligoma kabisa. Tukafanikiwa Mkwalia Kitumbo, tukafanikiwa Gongoni pale Mbezi mwanzoni mwa mwaka huu. Tazama, mwanzoni mwa mwaka huu mpaka miezi miwili mitatu iliyopita tukawa bado tumegonga mwamba umeme kupita katika eneo la kijiji cha Dondo.
Ni katika eneo la Kisiju ambapo naibu waziri wa nishati Subira Mgalu anazungumza na wananchi kuhusiana na kutopatikana kwa umeme wa REA kwa kipindi kirefu, na amesisitiza kwamba serikali ya awamu ya tano itahakikisha umeme huu unawafikia wananchi ili kuweza kuendelea kufanya shughuli za kimaendeleo. Kutoka hapa mkoani Pwani, Temaluge Kasuga, Azam News.